Kama kuna mtu yupo karibu na HARMONIZE, basi inabidi afanye jambo moja tu la kistaarabu, kumnyang'anya simu, kwa sababu inaonekana amelewa kweli, kama ambavyo alisema kwamba akilewa atasema ukweli. Na jana kwenye peji yake ya Instagram, kwenye Insta story, alikuwa anaandika kwamba pombe ishaanza kuingia kichwani, kwa hiyo anaelekea kwenye kuropoka yale ambayo alisema atayaropoka punde tu akilewa. Sasa ameandika mambo mengi sana kwenye peji yake ya Instagram kwenda kwa KAJALA, vitu ambavyo ni very sensitive kiukweli, ambavyo hatukuwahi pengine kudhania wala kufikiria kama vinaweza kuja kujulikana ama kufahamika ama viko hivi, au sio? Sasa kwenye sehemu ya kwanza kupitia Insta story yake, HARMONIZE ameandika kwamba maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka, tunafanya hili na lile, na miliki gari zaidi ya 10, halafu mwenzangu hana hata moja. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde na Zuu Konde wataondoka na kila kitu, hawatomuelewa dada wa watu. Acha hii gari ya ndoto yake nimfanye kuwa mmiliki halali. Kosa unakuta mnapowekaga kadi za magari moja haipo, imeenda wapi? Nitaitafuta. Kiutu uzima unajiongeza tu kuwa mwenzetu anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uhai. Kama pesa zinatafutwa kunakoelekea atanitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. Sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau na ndiyo maana umekuwa ukisema akimzoea mtu anamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimecheat na sijui ameloa girl LOL. Nadhani level ya mwanamke wangu unaijua, humfikii hata robo, mwizi mtu mzima. So kwenye hii sehemu ya kwanza, ina maana hapa HARMONIZE anamtuhumu KAJALA aliiba kadi ya gari, au sio? Anasema ana magari zaidi ya 10 na sehemu ambapo kadi zinawekwa KAJALA anapafahamu, yani ni yeye na KAJALA walikuwa wanapafahamu hapo ambapo kadi za gari zinawekwa. So anasema unaamka unakuta kadi moja, I mean kadi ya gari moja haipo. Unajiongeza tu kiutu uzima kwamba mtu anajiandaa na maisha, kwa hiyo ameichukua. Kiufupi anamtuhumu hapa kwamba KAJALA aliiba kadi ya gari moja. Ndio maana hapa chini amemuita mwizi mtu mzima. So kwenye sehemu ya pili ameendelea kwa kuandika kwamba tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kukutana na bango la take me back tena. Kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi kumfuatafuata binti tu. Reality unaijua wewe. Mmegandana kwenye kitanda lodge guests za South Africa USD 40 kwa siku fyokofyoko. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari, ungeuza nini ufuate biashara ya vyupi huko South? Eti chizi chizi ndio kamjengea fence mama yako mzazi Kimara huko, nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unayopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho uliomtumia chizi huku ukilia chizi anatunza vitu. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wanakutimua baada ya kufuata ushauri wa bosi Jembe kwamba sijamshtakia chochote, so hawezi niuliza chochote, akakwambia uje mwenyewe. Na tiketi uliomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja, nitakufurahisha, nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. So hajaishia hapo, kwenye sehemu nyingine ameandika niliwaambia nitalewa. And then ameendeleza waraka mwingine hapa, ameandika kwamba kwa kipindi kirefu sana nimezipokea lawama za kuonekana ni mtu asiye na hekima, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikuelewa chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliyewahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye ni mzazi, pengine itamuumiza zaidi akijua ukweli wa mambo. Ila kwa kuwa ameona kunidhalilisha na kunifanya nionekane sio mwema, hakutoshi, kafikia kuniita chizi. Sasa wacha nieleze uchizi wangu. Kaa na binti akueleze vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosema I hate him. Kiukweli kabisa hanichukii. 2017 alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume Paul wa baba mmoja, aliniambia my sister she wanna talk to you, this is her Instagram, nikusaidie tu. Binti yupo Instagram tangu 2017. Mimi na machizi wenzangu tunajua, wewe unajua akaanza mwaka juzi. Niliongea naye na akanipa namba yake and usimwambie mama nyingi mno. Sikumzingatia pia, alikuwa mtoto sana, na ukizingatia alikuwa bado shule. Baada ya miaka 2 anarudi shule, anakuta penzi limekolea tui na kujali na kuhudumia kila unachotaka.
Na kupatia, na hata yeye pia nampa atakacho. Kama binti yangu. Akaanza kuumia, why this? Alitamani awe yeye, alianza ask for more money. Nilimheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote ulikuwa unaongea nao kupitia yeye. Binti yako ukiwa unajua kabisa hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chat zenu. Mimi ni mtu mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingine mnaongea vitu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni marafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata swala lazima taa, nashangaa tu siku ile ilikuwaje, ikiwa tulishaongea mara kibao tu maongezi ya namna ile. Naendelea kulewa, #chizi. So inawezekana pia na wewe ni miongoni mwa watu ambao mnajiuliza kwa nini HARMONIZE anaandika haya, kwa sababu ukiangalia kwenye press conference ya KAJALA jana hakuongea kitu ambacho kingeweza kutrigger yeye kusema haya ambayo ameyasema. So kama unafuatilia kipindi ama ile reality TV show ya KAJALA na mtoto wake PAULA ambayo inaitwa Behind the Gram inayoruka kupitia Zamaradi TV, wamezungumza mambo haya.
Baadaye ugombane, yani ufanye utafute kiki na wanamuziki wenzio, utafute kiki na mimi hata ambaye siimbi, sijawahi kutoa hata mapiano. Yani
Treatment gani ya kumweka mtu sina, yani kaondoka kwake hata ya 50,000 yana.
unajua kuna muda unaweza ukawa una date na vichaa afu hujui. Yaani bora hata udate na mtu kweli unajua huyu ni kichaa na ukota makopo.
So umeyasikia hayo ambayo KAJALA na mtoto wake PAULA alikuwa anayazungumza, na show imeruka jana. HARMONIZE amekuja kuandika leo. Kwa hiyo inaonekana wamemuua vibaya sana kupitia hiyo show yao, ama wamemsema vibaya sana. Ndio maana HARMONIZE leo ameamka na kungoa koki kusema hayo ambayo umeyasikia. Nilikuwa najiuliza sana wapi ameitwa chizi, wapi ameitwa kichaa. So kumbe hiki ambacho PAULA na mama yake wamekizungumza kwenye show ndo kimepelekea HARMONIZE kufunguka haya yote baada ya kuona kwamba kadharauliwa, akasemwa vibaya. Na hii show by the way imefanyika South Africa, na ndo hapa sasa utakuja kugundua ile point ya HARMONIZE kusema kwamba wamelazwa kwenye lodge za dola 40 huko South Africa. Anamuuliza kipindi umepelekwa na Konde vacation ulilala kwenye hoteli gani, au sio? So mambo ni mazito kiukweli. Ukisikia haya ambayo anaandika hapa HARMONIZE, nadhani yanakupatia taswira tofauti kabisa na vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Kuna vitu vingi sana vya kudigest hapa. Tukianzia mwanzo kabisa, HARMONIZE anamtuhumu KAJALA kuiba kadi ya gari kipindi wako pamoja. Kiufupi anasema sehemu ambapo kadi zinawekwa wote walikuwa wanapajua, yani ni yeye na KAJALA walikuwa wanapajua. So kuna siku HARMONIZE anakuta kadi moja haipo. Akajiongeza tu kiutu uzima kwamba baada ya kutafuta haionekani, akajua tu mwenzake kabeba, kwa sababu pengine anajiandaa kutengeneza maisha yake pia pembeni. Lakini pia amezungumza vitu vizito sana hapa kwamba alishawahi pia kumsaidia kujenga fence ya mama yake Kimara huko na mambo mengine mengi sana. Lakini issue kubwa hapa kwa PAULA, bwana, anasema kwamba PAULA ameanza kutumia Instagram toka 2017 na PAULA alimtafuta HARMONIZE kupitia kaka yake kwa baba mwingine ambaye anaitwa Paul, au sio? Na inaonekana alikuwa anataka hiyo ukaribu toka zamani. So HARMONIZE kwa maelezo yake ni kwamba aliamua kumpuuzia kwa sababu alikuwa bado mtoto na yuko shule. Lakini kipindi PAULA anatoka shule kurudi sasa miaka miwili baadaye, anakuja kukuta penzi kati ya KAJALA na HARMONIZE ndo limeshamiri, limenoga. So PAULA ikaanza kumuumiza hii kwamba kwa nini sio yeye, au sio? Na baadaye HARMONIZE anasema akawa anamlea kama mtoto wake, ataombwa hela, atafanya kila kitu. Alikuja kubadilika baada ya kuona sasa mtoto ana demand hela nyingi, anaomba hela nyingi zaidi kupita maelezo. Lakini kitu ambacho anasema kilimstaajabisha ni kuona namna ambavyo KAJALA alikuwa akiongea na mabwana zake kupitia simu ya PAULA. Amekuja kugundua hicho kitu baadaye, na ndo hii ikamfanya aone kwamba hawa sio tu mtu na mama yake, bali ni kama mtu na marafiki. Kwa hiyo wanatunziana siri nyingi, wanafanya mambo mengi sana na wanatunziana hizo siri. Kiufupi ni kwamba KAJALA alifanya simu yake kuwa salama mbele ya HARMONIZE kwa maelezo yake, na kuhamishia makando kando yake kwenye simu ya mtoto wake. Yani kiufupi akitaka kuongea na mabwana basi ndo hivyo, atachukua simu ya PAULA, watazungumza huko na vitu vingine. Halafu hata issue ya kuzima taa ambayo unafahamu ilileta mambo mengi sana, kesi za hapa na pale. HARMONIZE anasema hiyo haikuwa mara ya kwanza, washaongea mara nyingi sana mazungumzo ya namna hiyo. Kwa hiyo alishangaa imekuwaje ile siku akarekodiwa na issue zikaenda vile, kwa sababu sio kitu ambacho kilikuwa hakijazoeleka kati yake na PAULA. Kwa hiyo utapata picha hapo kwamba kwa haya maelezo yake ni kuwa PAULA Alianza kumtaka HARMONIZE zamani kabla hata HARMONIZE kuwa na mama yake, ila HARMONIZE anasema kwa maelezo yake kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa shule akampuuzia. Na miongoni mwa vitu ambavyo HARMONIZE anasema aliambiwa na PAULA ni kwamba usimwambie mama, au sio? So nadhani tutashuhudia mengi sana kwa sababu jamaa anasema kashalewa. Kwa hiyo sasa hivi anang'oa koki tu, anazungumza yote ambayo labda hakuweza kuyazungumza akiwa sober, akiwa hajalewa. So leo anasema amelewa. Jana aliandika kwamba pombe zimeshaanza kuingia na leo hii ameamka na haya yote ambayo umeyasikia. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Kwa sababu I think kuna mengi sana ya kudigest hapa kiukweli. Ukianza kufikiria haya yaliyoandikwa ni mazito sana. Nitaenjoy sana kusoma comment yako and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.